Wazee, bana nataka tuongelee makarau kiasi. Na ile swali yenye mimi niko nayo ni, unajua kuna job zingine ukienda kutafuta inafaa ikuwe ni calling. Hauendi hapo ati juu ya livelihood, unaenda hapo kwa hiyo kazi kwa sababu ni kitu yenye una feel wewe unaweza taka kufanya. For instance, mtu kama mimi kuna job siwezi fanya. For example, siwezi kuwa waiter sababu okay, si ati naongea mbaya kuhusu mawaiter because mimi vile najijua, ukinirudisha mara mbili ati nikuletee chakula uniambie ende uniletee hii sijui inakaa hivi, like siwezi piga hiyo job. Una get the same thing tu enye sielewangi, mbona karao aende kufanyia job ya karao akijua yeye hatakuwa mtu wa kuserve wasee, yeye hatakuwa mse wa kuumiza wasee. Unajua kuna kitu mimi sielewangi na makarao enye inakuanga ni okay, hata actually si makarao wote. Mi kuna makarao wengi najua wasee wazuri, hata wengine tupigana nao mastori. Kuna mwingine tulipatananga Coast nikiwa nimeachwa na SGR kukuja Kanairo, aitwa Shatagagula, big up mzee. Na hiyo bazenga tulibonga, tuna link fiti, ni msee mpoa, ni msee mcool, akuletee hiyo mambo ya hiyo ya ukarao. So unajua kitu mimi ni ushangaa ni kuna ama karao wanafanyanga ni kama sisi maraia, ni kama sisi ni watu wabaya, ati hiyo hiyo mpaka wanatuitanga ati nyinyi ni maraia, sisi si maraia. Na mimi wanashangaa, wewe mzee ukienda kuingia kukua kwa service, kwenda kuingia kwa service, nani alikutuma? Si wewe ndio ulijituma? But sasa hauwezi tuambia ati juu sasa sisi ni maraia, ati tuko na hiyo uraia enye wewe kulingana na wewe ushatolewa, ati unataka kuumiza watu wenye ni maraia because ya hiyo. Ni kama for example mtu anakuambia ati ako na udaktari, sasa ati hata kuhudumia vizuri, atakutibu vibaya ati because yeye ni daktari na wewe umekuja hapo kama mgonjwa. Una get hiyo story? Juu sasa hebu angalia hii video, kuna ubo inaitwa Deno. Deno aligenyeshwa na Bunde on ile siku Gikomba huko Majengo kulikuwa na maandamano. Alipigwa moja ya tumbo, na ukiangalia hii video uni Bazenga amelala hapa hivi chini. Sasa hivi vile tunabonga, familia yake inangoja postmortem ile ya kujua rada ni gani. But sasa hata hiyo postmortem haitawasaidia because Deno alishaondolewa na huyu karao mwenyewe, anakata ni kama ajali. Huyu karao ukimwangalia vizuri kwa hii video bana, huyu jamaa kwa miondoko tu. Yaani ni kama amepiga kitu mzuri kulingana na yeye, ni kama ina mbamba ama sijui ni aje bana. Makarao sisi hatunanga noma na nyinyi, sisi hata tunawalaikingi, but sasa nyinyi ndio mnatubehavianga ni kama nyinyi mko juu yetu, sijui mko juu yetu, mko juu yetu wapi, wakati sisi ni one and the same thing. Mi bana nashangaa kuna mabeshte zangu wengi wenye tulikuwa nao high school, saa hizi bazenga ako NYS, bazenga mwingine ako kwa karao ashaingia kwa force, mwingine ni prison warden na ase ni wa cool. Kwani ama karao wabaya wanatokanga wapi? Juu what do you mean ati unaweza genyesha msee na bunde na unasema ati mpaka uko ready kugenyesha wengine na hakuna kitu inafanya? IPOA si ati hayuko rada, IPOA inacheki hizi vitu zote zikihappen. Sasa sisi tunashangaa systems zitafanya kazi siku gani for the common mwananchi kama sisi watu wadogo, wakulima wadogo, watu wenye hatuna pesa, watu wenye hadi tukigenyeshwa familia zetu zinatuzika tu na wanaendelea na shughuli because hawana pesa ya kwenda kupigania justice.
Kama vile unaona huyo jamaa ameanguka hapo, amepigwa risasi saa hii, na polisi mwenyewe yuko hapo, ndio huyo mwenye unamuona huyo ndo amempiga risasi. Kindly mheshimiwa, tunaomba saidieni, saidieni. Na amesema ako radhi anaua, unamuona ako ready kuua. As we can see, sisi tuko peaceful. Unamuona venye anafanya, huyo ndo ameua. Ukiangalia huyo ndo ameua na anasema ako ready ku do anything. Ndio huyo mtu amelala hapo chini sasa hivi mwenye unamuona. Vile unamuona.